Mimi kwanza nianze kwa kushukuru shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, shirikisho la soka nchini Uganda FUFA na shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF kwa kuweza kupata kibali hichi cha kucheza huu mchezo, na kama alivyosema katibu, kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja, aliponirushia hii listi pamoja na vile vibali kutoka FIFA, niliinua mikono nikasema alhamdulillah, tumefanikiwa. Kwa hiyo timu ya taifa ya Uganda, the Uganda Cranes, inatarajiwa kuwasili Zanzibar siku ya Jumatatu ya tarehe 22 mwezi huu wa 8 saa 7 mchana wakitokea nchini Ethiopia, na watatumia ndege ya Ethiopia Airlines ET 813, na wanakuja kama tulivyosikia kwa ajili ya mchezo huo wa kirafiki wa kimataifa ambao utachezwa Jumatano ya tarehe 24. Msafara wa timu ya taifa ya Uganda unajumuisha watu 34 ambao kwamba watakuja. Katika watu 34 kuna wachezaji 22 na viongozi 12. Kama tulivyosema utafika Jumatatu saa 7 mchana. Timu hiyo itapata training saa 1 usiku siku hiyo hiyo ya Jumanne kuelekea Jumatano ambapo ndio mchezo utakwenda kuchezwa, na badala yake tukimaliza mchezo wataondoka siku ya Jumatano panapo majaliwa. Kuhusu viingilio ni sahihi kabisa, Fatawi aliulizia, Wazanzibari wana hamu kuiona timu yetu, muda mwingi hatujawaona vijana wetu, lakini pia hali ya uchumi wa kwetu tunaujua na tunataka kila mtu apate fursa ya kuja kuwaona ZANZIBAR HEROES na Uganda Cranes. Kwa hiyo tumeweka viingilio ambavyo ni rafiki kabisa. Majukwaa yetu ya mzunguko kwa maana ya jukwaa la Urusi, Orbit na jukwaa la saa, licha ya kwamba tunacheza usiku, hakuna jua, hakuna kadhi ya aina yote, lakini tumeamua kitakuwa kiingilio cha shilingi 2000 tu katika maeneo hayo. Na majukwaa yale ya wings ambayo tunasema vibaraza upande huku wa magharibi itakuwa ni shilingi 3000, na VIP zote zenye vibakuli B, C na D itakuwa ni shilingi 5000. Na VIP A kwa sababu mechi ni kubwa ya kimataifa, tumepotea muda mrefu, tunawaleta tena watu kuja kuiona timu yao, tutakuwa na wageni wengi kutoka hapa nyumbani Zanzibar, Tanzania bara na nje ya Tanzania bara. Lakini hata hivyo tutakuwa na tiketi chache sana kwa ajili ya pale kuzuia ile movement ya watu wengi ambayo itauzwa shilingi 20,000 basi ya VIP A.